7 saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba siku yako ya Jumatano inakuendea vyema licha ya kibaridi ambacho kinaendelea kushuhudiwa hapa jijini Nairobi. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Mtoto mwenye umri wa miezi 3 anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Busia kwa madai ya kukatwa kichwani na babake wakati wa mzozo wa kifamilia na mkewe katika kijiji cha Nangoma, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia. Kulingana na mamake mtoto huyo Wilfresha Onyango, babake mtoto huyo anayetambulika kama Collins Ouma alianza mzozo naye huku akichukua kifyekeo na kumkata mtoto huyo na kumwacha na jeraha mbaya kichwani. Aidha, majirani walisaidia katika kumkamata mshukiwa.
Ingia nikae, akaanza kunipiga. Nikamuuliza, hiyo unanipiga nini? Nimekukosea nini? Ati we uko na issue gani na hao wasichana? Nikamwambia mimi sina issue na wasichana. Mimi chenye msichana mmoja ameniambia umemuita na ukaanza kumtusi. Nikamwambia afanye kazi yenye ilimleta, kama anataka pesa afanye kazi ilimleta. Mimi sina issue yoyote na msichana, sijakosana na msichana wangu yoyote wa kazi. Akaniambia wewe ni mwanamke mbaya, toka kwa hii nyumba enda. Nikamwambia hapana, nimekukosea nini? Sasa ndio uanze kunipiga hivi. Toka kwa hii nyumba. Akachukua kisu wakati nilimwambia ona chenye umenifanyia kwa kunipiga, yenye umenipiga na ukanikata, ukakata hadi mtoto.
The child is in a stable condition, is a bit pale, with a HB of 7, and we are doing the necessary investigations, radiological investigations, and we are only keeping the child and the mother here for safety because of the situation at home.
Wanawake katika kaunti ya Kiambu wameandamana wakisuta vikali ongezeko la mauaji ya wanawake kote nchini, sasa wakipendekeza hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wahusika wa dhulma dhidi ya wanawake. Akina mama hao walioandamana kutoka Kiambu mjini hadi nje ya bunge la Kiambu wanaomba wabunge katika bunge la kitaifa na zile za kaunti kuzingatia miswada inayokusudia kuwapiga jeki wanawake. Aidha, wanaomba wanaume katika ngazi mbalimbali kujitokeza na kusimama na wanawake katika vita dhidi ya dhulma za wanawake na wasichana.
We are together with all women leaders in this country who are against the femicide. They are all fighting it. We are organizing demonstrations on how we can prevent this. I'm very sure everybody is touched. Even some men are touched because one can be your sister, your wife, your sister-in-law, or your daughter. So we have to come, all of us, and fight this fight against femicide.
Instead of bringing mswada za kusaidia wamama, wanaleta mswada ya kupiga wamama, kutumaliza nguvu. Na sisi ndio tuko na nguvu sasa. Watajua women are in power by fire, by force. Ama ni aje? Wamama asilale na tumesema hatulali.
Viongozi wachanga mkoani Pwani kupitia vuguvugu la KYMCA wametakiwa kujiepusha na siasa za chuki na badala yake siasa za kuimarisha demokrasia nchini na maendeleo. Wawakilishi hao kutoka Kwale, Kilifi, Mombasa, Tana River na Taita Taveta walipata fursa ya kujadili hoja zao katika bunge la Taita Taveta. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Wundanyi.
Na muungano wa viongozi wa changa hasa mkoani Pwani, Kenya Young MCAs, wameweza kupata fursa ya kuweza kujieleza ama kuchanganua hoja zao katika bunge la kaunti ya Taita Taveta katika suala zima la kujieleza, vile vile pia wakiwemo wawakilishi wadi wa kaunti hii, na sasa tupate kusikia mambo yalivyokuwa katika bunge hilo.
5, appeal all members of Coastal County Assembly to champion policies and legislation that prioritize youth issues, ensuring that voices of young generation are included in the development agenda at the county levels. I call upon Honorable Mohammed Harith to second the motion. Thank you, Mr. Speaker.
This motion is timely and significant for the following reason. 1. High youth unemployment. The youth demographic is a vital and dynamic sector of our population. However, we face an alarming rate of youth unemployment. According to recent statistics, a substantial proportion for our youth, especially in rural areas and urban areas, are unable to access sustainable employment opportunities. By focusing on multi-sectoral approach, we can encourage job creation across various sectors, including agriculture, technology, manufacturing, tourism, and renewable energy, offering a more diverse pool of opportunities for the youth.
That away from just talking about digital hubs, infrastructure, or agriculture, we must also bring in the aspect of active political participation. Active and meaningful political participation. What is the role of young people in the political parties? What is the role of young people in the political space? And how are they rewarded? Because that's where the tire meets the road, at the rewarding point. Mheshimiwa, Honorable Speaker, we have many young people who have tried and they have worked, they have sweat, they've put sweat for political parties. But at the point of rewarding, that's where the problem starts.
Whatever you write in social media, in a WhatsApp group, whatever you write in Facebook, whatever you write in Instagram, trying maybe to paint other leaders in bad light, or trying to say things that you cannot approve, trying to make things seen as if they are not working. Remember, the internet does not forget. And because we are young person, we are very rational. Our bloods boil quickly, and we want to comment on anything. We want to say on everything that we see. But remember, whatever you say, think before you write, and also think before you click the send button.
You can get an MCA position. Maybe you're very vibrant about leadership, but do not know how to go about it. So the 5 years in office are wasted. Again, there is need to understand there's an importance of the county assembly. There's a baseline survey which was done by the Center for Multiparty and Democracy last year, and it showed there was really low interest by youth generally across the country on affairs that are happening in assemblies. And I kept telling the youth, even during the Gen Z demonstration, are you aware we have finance bills at the county? And they're like, yeah, really? Are you sure there's an appropriation bill at the county? And again, the county is where we are domiciled. So yes, the National Assembly and the Senate are very important, but at times up and nyumbani, so it's important to make sure that these assemblies are also kept to touch.
While the government has continued to take steps in optimizing youth contribution to governance, it is very commendable to see that other non-governmental organizations such as KYMCA and its partners have continued to put in commendable efforts to foster youth empowerment, mentorship, and inclusivity. I want to pledge here now that this House will immediately consider the matters and chart the best way forward in terms of creating actionable laws and policies that will ensure that the voices raised here today shall not be in vain. Our communities thrive when young people participate, raise their voices without fear, and contribute their unique perspectives.
Be objective. When we are measuring something, let us see the objectivity of that. Let us support things to know these are things which can benefit our country and even our counties. Let us not lash out because I'm in this party, then my position is just to lash, and then we lash for the sake of lashing. Let us lash with objectivity. That is the only way we can change this country.
Today's order paper be notified and moved in the same sitting number 0 and number 2. Will as many of that opinion say aye?
Aye.
Will as of many of contrary opinion say nay? The ayes have it.
Ndivyo mambo yalivyokuwa jana katika bunge la kaunti ya Taita Taveta pale ambapo viongozi wachanga kupitia muungano wa Kenya Young MCAs walipozuru katika bunge hili katika swala zima la kuona jinsi ambavyo watashirikiana kwa pamoja kuendeleza ama kusukuma ajenda za vijana katika mkoa wa Pwani kwenda mbele. Nikiripotia KTN News kutoka Wundanyi, mimi ni Hezron Kimari.
Kwingineko, mtazamaji, maskwota kutoka eneo la Maziwani, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, wamelalamikia kile walitaja kuwa unyanyasaji kutoka idara ya usalama ikishirikiana na mabwenyenye wa mashamba katika eneo hilo. Wakihutubia wanahabari katika shamba hilo la ekari 68, maskwota hao 1000 kupitia wawakilishi wao wakiongozwa na Joseph Maluki na Emmanuel Katama walisema kuwa wameishi kwenye ardhi hiyo kwa miaka mingi na shida ilianza mwaka jana pale watu wasiojulikana walianza kuzuru eneo lao na baadaye wakavamiwa na wabomozi waliopewa ulinzi mkali na maafisa wa polisi.
Tumekaa hapa kwa muda mwingi, lakini cha kushangaza na cha ajabu ni ya kwamba hivi majuzi tumepata watu wamekuja wametuvamia mausiku, wakaja wakatubomolea wamama wetu na ndugu zetu tukiwa tuko ndani ya nyumba, na wametuharibia mali nyingi sana mahali hapa. Cha kushangaza ni ya kwamba sisi tunavyojua ya kwamba mahali popote palipo na dispute kunafaa kutolewa court order, tufahamishwe ya kwamba hapo mahali pako na shida. Tulifanya kona matingatinga yakatuharibia nyumba zetu, hatukufahamishwa chochote.
La kunisikitisha sana, nyumba yangu ilikuja ikavunjwa, ndugu zangu wakashikwa wakapelekwa ndani, mpaka hivi sasa wako bondi inatakikana 100,000 moja, kila mmoja atoke milioni moja moja. Sasa sisi tuwashinda, tutasaidika vipi? Nyumba zetu zote hizi zimevunjwa, hata wengine wanalala kwa baridi sasa hivi, tufanyeje?
Tunashangaa tulipojenga manyumba tumeanza kukaa, tumebomolewa. Sababu ya kubomolewa hatuijui. Sasa si tunalilia serikali yetu iweze kutusaidia. Kama sisi wamama hatuna biashara, ni vyama vidogo vidogo, visanduku. Kama sasa tumechukua pesa kwa visanduku, tunadaiwa, nyumba tumejenga zimebomolewa, hatujui tuanzie wapi, hatujui hata tumulilie nani.
Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto ametakiwa atimize ahadi aliyotoa ya kutengeneza barabara ya kilomita 17 ya Gede Forest Dabaso Turtle Bay ili kuimarisha shughuli za utalii katika eneo la Mida Creek na Watamu. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Timboni Dabaso Crab Shack, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Dabaso Emmanuel Changawa wamesema kuwa tayari miaka miwili imepita tangu Rais Ruto alivyoahidi wakazi wa eneo hilo barabara. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alisema kuwa amekuwa akimkumbusha rais kuhusu ahadi hiyo.
Nataka nichukue nafasi hii kumkumbusha Owen Baya na kukumbusha rais wa nchi yetu, serikali yetu ya Kenya, ya kwamba there are some words you said wakati wa mazishi ya babake Owen hapa Dabaso. Owen, ukiwa shahidi ya kwamba barabara ya Gede Forest Turtle Bay utaeka lami. Taka niseme ya kwamba ni miaka miwili imepita, haya hatujayaona.
Kwenda mpaka Total Bay tuliongea na Owen na rais na alisema banatafuta pesa, kwa hivyo bado tutamkumbusha. Na kama tulivyosema, ikishindikana, kama serikali kuu itakuwa haina pesa, sio wenyewe tutajipambanya, lakini ni ahadi rais aliweka na ni ahadi atafanya. Kwa hivyo tutamkumbusha ili ifanywe kuanzia Total Bay Kitsapu mpaka ifike Total Bay.
With such developments, we're looking at having street lights, we're looking at having a 24-hour economy, because if we have good road network, we have street lights, then that would then mean that people can even work at night.
Tukiendelea mtazamaji, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi amewaonya vikali maafisa wanaohudumu katika afisi za usajili wa vitambulisho na wale wa afisi ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa katika eneo hilo dhidi ya kujihusisha na ufisadi ili kutoa huduma hizo. Mnyazi amefichua kuwa baadhi ya wakaazi wanaotafuta huduma katika afisi hizo wamekuwa wakilalamikia kuitishwa hongo ili waweze kupata huduma kwa haraka. Akizungumza wakati wa kupeana kifaa cha kidijitali cha uchapishaji wa vitambulisho, Mnyazi amewataka wakazi wa eneo hilo kuwafichua maafisa wafisadi katika afisi hizo ili waweze kukabiliwa kisheria.
Hayo tumeelewana? Manake ofisi yenu iko hapa, yangu iko pale tu, haiko mbali. Hauhitaji hata shilingi 50 ya tukutuku wala shilingi 50 ya bajaji kufika. Ukiona wewe umetatizwa na ofisa wa serikali yoyote hapa katika ofisi hii, piga ripoti pale kwangu, piga ripoti pale kwangu.
Niweze kujua tu ni ofisa yupi, manake ni wengi hapa, wako 16 ofisi moja, 12 ofisi nyingine, sijui wangapi, nijue tu ni yupi. Basi si mnamjua mama nyinyi, naanguka naye. Naanguka naye.
Wafanyikazi wenu tafadhalini wazingatie ile kazi kule, hatutaki vitambulisho vibaya. Lingine ambao ningeomba mbunge wangu, umesikia watu wamenung'unika, ni kwa sababu sisi ni watunga sheria, na kama ni watunga sheria hatujui kilitokea nini kwamba kitambulisho imekuwa ni kama kitu pengine muhimu sana kwa binadamu. Sasa kama rais wetu anaweza kupunguza ada ya chakula, naona hata hii ada ya kitambulisho pia ipunguzwe.
Leta mashini wa Kenya tutumie hiyo mashine. Isikuwe tukiangalia zile ripoti zetu jioni watu wameandikishwa watano, na najua Malindi kuna watu wengi. Kujeni tujiandikishe tupate vitambulisho kwa siku 7.
Wadau katika sekta ya utalii kutoka Kenya na Uganda wamehimiza kulinda mazingira ili kukuza maeneo mengi ya kivutio kama vile kuhifadhi ama hifadhi za wanyama. Akizungumza wakati wa mkutano wa tatu wa ufukweni wa Uganda na Kenya huko Speke Munyonyo, waziri wa mambo ya nchi za nje nchini Uganda John Mulimba alieleza kuwa uharibifu wa mazingira utadhuru maeneo ya kivutio na hivyo kupunguza idadi ya watalii. Wajumbe wengine walisema kuwa wanakusudia kufikia watalii milioni 1 kwa mwaka kati ya nchi hizo mbili, wakiongeza kuwa ushirikiano huu tayari umeanza kuzaa matunda.
Mambo ya mazingira naye ikue kati ya ile ambayo mnaangalia sana. Msipofanya hivyo, msipojali mazingira, yani vivutio, baadhi ya vivutio asili vya utalii vinaweza kutoweka.
We have invested in enhancing our ecotourism offerings, preserving our culture heritage, and improving infrastructure to ensure visitors enjoy seamless and memorable experiences.
Serikali imetakiwa kubuni sera zitakazosaidia kupigana na vita dhidi ya dhulma za kijinsia, haswa wakati huu zinavyozidi kuongezeka nchini. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa mkutano wa kujadili hali ya usawa wa kijinsia nchini, washikadau wametoa wito kwa serikali kubadilisha ahadi kuwa vitendo vya kutekeleza sera zilizopo zinahusiana na jinsia, pia kushughulikia athari za kijinsia katika mabadiliko ya hali ya anga na kubadilisha masimulizi kuhusu masuala ya wanawake kwa kutumia lugha jumuishi. Wameitaka serikali pia kushughulikia ufisadi unaoendelea kukithiri.
This country has a lot of money. Even as we go out to borrow, we have a lot of money. But we have almost 50% serious budgeted corruption. And until we get serious political goodwill.
Conversation has to start from the home, in schools. The policies must leave the shelves. We are beautiful at that table, beautiful policy writers. Where are those policies? On the shelves. Some have not been disseminated. There's no money even to print papers. Our midwives who are closer to our communities don't know what are those beautiful documents sitting on those shelves. So like I say, let's be practical. Let's go to the ground.
Why can't you advise the president to adopt a gender-responsive budgeting for this country so that anybody who enjoys public resources puts aside some little fraction of resources that would go into gender and empowerment of women?
Jamii mbili kutoka kaunti ndogo ya Bangale katika wilaya ya Tana ambazo ziligombana kutokana na migogoro ya ardhi mwezi uliopita na kusababisha vifo vya watu 8 zimekutana kwa mazungumzo ya amani. Katika mkutano ulioongozwa na Baraza la Maendeleo ya Kaunti za Mbele FCDC, jamii hizo zilizowakilishwa na wenye viti wao ziliahidi kudumisha amani na kuepuka mapigano kati ya koo. Pia waliziomba Serikali, wahisani na mashirika yasiyo ya serikali kuwasaidia wale ambao nyumba zao ziliteketezwa kwa wakati na wakazi wakati wa makabiliano hayo.
Kwa kauli moja kuhusu amani, na ni hakikisho kwa jamii zetu na kwa wananchi wa Bangale Sub-County kwa jumla ya kwamba yale ambayo yamejadiliwa na yanaguza sana serikali ya kaunti, tutaweza kufikisha ujumbe kwa zile nyanja husika.
Nashukuru Mwenyezi Mungu leo ambaye ametuwezesha kutuleta pamoja. Leo ndio siku yetu ya kwanza kukuja pamoja, kukaa kwa meza moja, kukunywa chai pamoja na kusafishana roho.
Kwa hivyo sisi pamoja na hiyo jamii tumeshukuru Wailwana na Wardei wamekubaliana kuwa kitu kimoja, tukiwa na viongozi wote wa kutoka Tana River.
Watadumisha amani wakirudi huko kwao, na tunaomba wadumishe amani kwa sababu amani ni kitu ya maana.
Na mtazamaji, taarifa hii inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea na sehemu ya pili ambapo tutakuwa tunaingia kwenye mjadala, na mada hii leo ni kuhusiana na hali ya afya nchini. Usikose.